Leo mwalimu, ukiangalia kuna video fulani hivi hii hapa mtandaoni ambayo anasema kwamba Palestina ni mji wa Waislamu, kundi la Hamasi alijavamia, wanapigana haki yao, ardhi ile sio ya Wayahudi. Kwa kulingana na elimu yako ya Biblia na ufahamu wako ulivyosoma historia, hivi kweli unaamini kwamba kuna kitu, najua kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na ya ile vita ya Palestina na Israel. Hivi unaamini kwamba kweli kihistoria ni mji wa Waislamu, ile miji ni miji ya Waislamu, na ile vita wengine wanasema labda ni vita ya kisiasa, wengine ni vita ya vita fulani, na wengine wanasema kwamba ni vita ya kidini. Kulingana na historia na alivyosoma vitabu, hivi unaweza ukazungumziaje kuhusiana na ile vita kabla hajaangalia ile clip
Yani vita ambayo inaendelea wapi? Yani katika Middle East, maanake ni kwamba suala la kwanza Palestina.
ya Middle East pale?
Unaposema Palestina, unajaribu kuzungumza eneo lote ambalo kwa sasa hivi japokuwa kuna Gaza na ile nini ule upande wa magharibi wa mto Jordan.
Jordan.
Bado ina maana kwamba Palestina ilikuwa itakijulikana kwamba Palestina ni ile sehemu yote Israel na zile pande mbili. Kwa ile sehemu ndio ikaitwa Palestina.
Palestine, okay.
Walikuwa wanaita kipindi fulani ambapo ndani yake kwa sasa hivi kuna nani? Kuna Israeli. Lakini sasa umezungumza habari ya hapa vita sana kati ya wa Palestina na Waisraeli.
Israel, so.
Nadhani ukitazama vizuri ni kama huu mgogoro ulianza kati ya mwaka 1900 kama na 47. Kulikuwa na mtu anaitwa Balfour, akasema Balfour Declaration. Yaani maana kulikuwa na suala kwamba sasa waliokuwa kule walikuwa kana kwamba ni Wapalestina, lakini kipindi hicho walikuwa wamechanganyika sana sasa na ulimwengu wa Kiislamu, karibu wengi walikuwa ni Waislamu.
Okay.
Wayahudi walionekana kwamba walikuwa utawanyikoni kwa muda mrefu, lakini suala lao ni kwamba lilifikishwa katika Umoja wa Mataifa, lakini baadaye ikaonekana kwamba ile sehemu ifanyiwe partition, yani tengane, kwamba sehemu moja ipewe Waisraeli na sehemu moja wapewe nani?
Okay. Waisraeli alafu nyingine Palestine.
Katika mgao nadhani kwa katika asilimia kama 45 kama sio 55 kwa 45, inaonekana kwamba Wayahudi wakapewa asilimia kubwa zaidi kuliko Wapalestina.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Wayahudi wakakubaliana na hilo suala kwamba wakubaliana na suala la Umoja wa Mataifa kwamba wachukue hilo eneo, sio mbaya. Lakini Wapalestina wakishawishiwa na nchi nyingi za Kiarabu, wao wakagoma, wakasema hapana, sisi hili eneo lote ni la nani? Ni la kwetu sisi wa Palestina, hatuwezi kugawana na hawa watu wengine. Japokuwa ni kwamba wao walipewa asilimia kubwa, tukiacha swala asilimia kubwa, lakini wao walitaka hapana, hawakukubalia, wakishawishiwa na nchi za nani.
Hawakubaliana.
Nadhani kwamba hapo ndio ile mgogoro ukawa umeibuka katika Mashariki ya Kati.
Okay.
Nadhani kwamba hapo ndio mwanzo katika swali lako, nadhani ndio hapo nimekupa karibu ni historia ya kuanzia hiyo mwaka 1947.
Okay. Sawa kabisa. Basi acha tuangalie Bwana anavyosema kuhusiana na hii vita kisha tujibu.
Ndio
Pale ile damu inayomwagika pale iweze kustop. Leo ukiwaona Hamas wameamua kujitokeza kama walivyoundwa kundi walivyoundwa mwaka 1987, kwamba ilikuwa lengo lao ni kukomboa kwa mji wa Kiislamu uwe salama na mazingira ya Kiislamu yabaki salama, amani itawale, ile damu inayomwagika pale iweze kustop. Lakini hali ikawa ni mbaya sana kiasi ya kwamba ikawapelekea Hamas kuchukua maamuzi magumu mwaka 2023. Maana inawezekana ikatafsiriwa bwana Hamas wagomvi bwana, maana wamekwenda kuvamia bwana Oktoba 7, wakaenda wakashambulia sana. Hapana, lazima uzikumbuke dhulma zote, kwanza kunyang'anywa ardhi yao. Kwa hii ni historia kwa ufupi sana ambayo naonesha ya kwamba mji wa Palestina ni mali ya Waislamu na sio mali ya Wayahudi, sio mali ya Wazayuni.
Okay, kuhusiana na point kwamba mji wa Palestina ni
Lakini leo
ni mali ya Waislamu.
mali ya Waislamu, sio mali ya Waisraeli. Hivi
Nadhani si okay, endelea, sikukati labda.
atuendelee, nilikuwa nataka kujua hivi kweli ni mali ya Waislamu au ni mali ya Wayahudi?
Okay. Si umeona alivyosema, mimi mara nyingi sana huwa najaribu kukuambia kuhusu habari ya vita vya vinaitwa vita vya Mashariki ya Kati.
Ambavyo ni kwamba ni vita vimepiganwa sana kuanzia mwaka 1948 wakati lilipotangazwa taifa la Israeli.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nakwambia kwamba vile vita vinavyoendelea, kuna watu wengi wanaweza kujaribu kuvipelekea kama ni upande wa kisiasa, na hata ukitazama katika Umoja wa Mataifa ni kwamba kama sio kura ya veto ya Marekani, maanake ni kwamba mataifa mengi yangepiga kura kwa ajili ya kuipendelea nini?
Sawa sawa.
Kuipendelea Palestina.
Palestina.
Lakini Palestina tungeweza kuzungumza kama taifa, labda Palestina kama taifa ambalo labda limenyanyaswa kama taifa, ili sasa watetee utaifa wao. Lakini huyu bwana anazungumzia kuhusu habari ya kwamba ni eneo la Kiislamu.
Hali ya Waislamu.
Anazungumza kwamba wale Hamas wanachokifanya ni kwa ajili ya kulinda maeneo ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Na hili ni kwamba amejibu maswali yangu, tuseme amenisaidia sana katika clip. Akiendelea kule atakuwa anaongea maswala mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba vile vita Hamas wanavyopigana, anavyozungumza huyu, ni kwamba ni kwa ajili ya kulinda maeneo ya nini? Maeneo ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Na kama nakumbuka ile Oktoba 7 2023, maanake ni kwamba walikuwa wameanzisha kitu wanakiita Operation Al-Aqsa Flood. Sasa Al-Aqsa ni ule msikiti pale huko, msikiti wa Al-Aqsa ambapo ndio nembo yao ya nani? Ya Hamas.
Ya Hamas.
Kwa nishazungumza mara nyingi sana kwamba vile vita pale ni vita si vya kisiasa tu, lakini ndani yake ni vita vya kidini.
Ya kidini, sawa kabisa.
Vita vya kidini, dini gani? Pale ukitazama ni kwamba kuna dini inaitwa dini ya Kiyahudi, Judaism. Lakini upande wa pili ni kwamba kuna dini ya Kiislamu. Chimbuko lake hawa watu wana mahusiano ya karibu, Wayahudi na Waislamu.
Na Waislamu.
Kwa sababu unaposema Waislamu, japokuwa baadaye wamepeleka katika maeneo mengi ya dunia, lakini chimbuko lake ni Saudi Arabia.
Okay.
Dini ya Kiislamu ni kwamba chimbuko lake ni Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Na Saudi Arabia ya yale maeneo yote ni kwamba kutoka Saudi Arabia kwenda kaskazini Israeli, ni kwamba Mashariki ya Kati ni eneo yote kama ni Uarabuni, yani ni sehemu moja wanafanana. Sasa ukitazama ni kwamba asili ya hawa Wayahudi na Waarabu wanakutana kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Mchezo unaanzia kwa nani? Kwa Ibrahimu.
Kwa Ibrahim.
Japokuwa kuna wakati fulani huyu akizungumza, akazungumza mengi tu ambayo sio kweli. Alipata kuzungumza kwamba ule msikiti aliyekuwa anajenga ni Adamu, kwamba msikiti wa Maka na ule msikiti wa Al-Aqsa aliyeweka misingi ni nani?
Yeah.
Ni Adamu, kwamba kama Ibrahimu amekuja ameendeleza tu. Lakini kama ni hivyo basi mimi nafikiri kwamba kuna kipindi fulani kulikuwa na gharika ambapo vitu vyote viliteketezwa. Sasa wakati vimetupotea vyote, sasa na huo msingi umekuwa.
Okay. Sasa kabla okay.
Kwa hiyo kuna wakati mimi nataka kusema ni kwamba hizi dini duniani humu lazima tuwe makini sana. Tuwe makini. Yaani kwa mfano ukikuta mtu ndugu yako labda kwa mfano ni Muislamu au ni Mkristo wa dhehebu lolote, hata asiyekuwa na dini, huwa ni mwanadamu, mtaenda kiubinadamu kwa sababu ni mwanadamu mwenzako. Lakini dini kuna wakati fulani kuna uongo mwingi sana ambao ili mtu atetee imani yake au dini yake anaweza akajaribu kuchambua akatafuta uongo wowote anaoutaka. Kwa sababu katika kusema ule uongo anaamini kuna watu hawajui na hawafanyi research na uchunguzi. Kwa kupitia ule uongo atalinda ile jamii ya watu walioamini wawe wengi. Sasa saa nyingine kwa labda ni manufaa yake au ni manufaa yake kadanganyika. Kwa hiyo kuna uongo mwingi. Kwa hiyo vile vile hao watu sasa Wayahudi na Waarabu, nimesema kutoka kwa nani? Kwa Ibrahim.
Kwa Ibrahim
Ibrahimu alipata mtoto anaitwa Ishmael na akampata nani? Isaka.
Isaka.
Sasa Ishmael na Isaka kuna huyu Ishmael ni wa mjakazi, lakini Isaka ni wa muungwana.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa toka mapema sana kulikuwa na namna ya mivutano kati ya Ishmaeli na Isaka, kwamba kati ya hao nani ni nani ili apate zile nini, zile baraka.
Na Isaka. Baraka.
Kwa hiyo kuna somo zito sana kwenye kuanzia hapo. Na ndio maana kuna kipindi katika Biblia ila ile Mwanzo 22 inaonekana kwamba Ibrahimu alitaka mtoe mtoto wa pekee nani? Isaka.
Isaka.
Lakini ndani ya Qur'ani wanasema Alitaka amtoe nani? Ishmaeli. Unaona ugomvi unapoanza pale. Lakini kipindi fulani kwamba lile taifa la Israeli ikasema kwamba litabarikiwa na baraka zitapitia kwa Isaka, lakini bado hata nini Ishmaeli aliambiwa kwamba atafanyika kuwa taifa kubwa.
Taifa kubwa.
Lakini kuna kipindi akasema kwamba upanga wake utakuwa kwa watu wengine na watu wengine upanga utakuwa kwao. Kwa hiyo unaona vita vinavyoendelea pale. Kwa hiyo kuna vitu vinavyogombaniwa pale mapema zaidi katika ile Middle East.
Okay.
Sasa ndio maana akasema kwamba hivi vita ukivitazama ni kwamba vimejengwa, huyo amethibitisha tunayoyasema kwamba vile vita vimejengwa juu ya misingi ya dini. Dini hizo ambazo nikasema ni dini ya Kiyahudi na dini ya nini?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Hapo Kristo sijaingiza pale. Hizo dini mbili. Kwa ule ugomvi wao sasa utaangalia kwamba lile eneo sasa katika sehemu hiyo Wayahudi walikuwa wamejenga nani? Kama nakumbuka walijenga hekalu.
Hiyo jenga hekalu.
Lile hekalu lilijengwa na Mfalme Sulemani katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6:1. Sasa amejenga lile hekalu Mfalme Sulemani, lilikuja mpaka kipindi cha Yesu Kristo lilikuwepo na lilibomolewa nadhani mwaka 70 na jemadari wa Kirumi anaitwa Tito.
Tito.
Japokuwa hilo lipo, lakini nakumbuka vile vile kwamba kulikuwepo na ile Babeli. Kama nakumbuka Babeli, kuna kipindi fulani Nebukadreza mfalme wa Babeli kupitia Nebuzaradan walifanya nini? Wanaita Nebuzaradan, kwamba tayari kile walilichoma moto, lakini baadaye ikaonekana kwamba kama nakumbuka kwamba aliyeamuru lile lijengwe upya alikuwa ni mfalme Koreshi.
Okay.
Mfalme Koreshi wa wapi? Mfalme Koreshi alikuwa ni mfalme wa Umedi na Uajemi.
Okay.
Yeye ndio aliyemwamuru nani? Sasa Mungu alimtumia kwamba likajengwe lile hekalu, lakini sio la kwao, ni Wayahudi.
Hekalu. Wayahudi.
Sasa kumbuka kwamba ile Umedi na Uajemi ni wapi? Medo Persia ni wapi?
Medo Persia.
Si ni Iran?
Iran.
Yaani maana yake kwamba Medo Persia ni Iran.
Okay.
Tunaongea kwa wakati huu ni kwamba sasa hivi kuna vita kati ya nini?
Iran na Israel.
Kati ya Irani na Israeli.
Na Israel.
Lakini wakati huo huo ni kwamba kuna kipindi kwamba hawa walikuwa wamekwenda uhamishoni Babeli, Wayahudi.
Wayahudi kule Babeli.
Unaona walivyokwenda uhamishoni Babeli katika mwaka wa 599 kabla ya Kristo, maanake walitawaliwa na hiyo Babeli. Na Babeli ukiitazama ni kwamba ni Iraki, ile Iraki ya sasa. Sasa baada ya hapo ile Babeli ilivyoondoka, ndio ukaja utawala wa nini? Umedi na Uajemi, ambao Umedi na Uajemi ndio hiyo nini? Irani. Kwa hiyo maana kwamba Wayahudi walipata kutawaliwa na nani?
Iran sasa.
Na Wamedi na Waajemi, au kwa namna fulani waishaye kutawaliwa na Wairani.
Ambao ni wa Iran.
Kwa hiyo kwa namna moja ninachotaka kukizungumza ni kwamba nimejaribu kugusa huu katika mahusiano ya msikiti na kila kitu, kwa sababu kwa sasa hivi tunazungumza haya masuala ya dini katika Mashariki ya Kati, ila kwa kipindi tunachozungumza ndani ya siku tatu kuna vita ambavyo vita sasa vimekuwa kama vya moja kwa moja kati ya nini? Israeli na Iran.
Na Iran.
Na Iran huyu anaitwa Ayatollah Ali Khamenei, ni kwamba katika mapinduzi ya mwaka 1979 kipindi cha kumuondoa nani, baada ya kumuondoa Shahe wa Iran, maana ni kwamba inaitwa Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa nani? Wa Iran.
Wa Iran.
Kuna vita vilipigana kwa miaka 8 kati ya Iraki na Iran.
Na Iran.
Lakini kikubwa ni kwamba ikaonekana kwamba Iraki wakati wa Saddam Hussein ni kama secular government, haina misingi ya kidini. Kwa hiyo ikaonekana walipigana miaka 8 bado vikaisha vile vita, hawakupata mwafaka. Lakini kusudi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran maana yake ni kwamba kuna zile ndoto za kueneza Uislamu duniani.
Okay. Dunia.
Kwamba kile kipindi, kuna kipindi kilipita miaka ya nyuma wanakiita ulimwengu wa Kiislamu, yani golden age katika Uislamu, ilisha kutawala kuanzia miaka ya 800 hii mpaka miaka kwa mfano 1922 ndio kama himaya za Kiislamu ziliondoka baada ya Mustafa Kemal katika nchi ya Uturuki alivyoiweka ile katika nchi ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba unapotazama ni kwamba suala lile kama alivyotuambia huyu, watu wengine duniani wanapozungumza tu habari ya kwamba ni maonezi tu ya Wapalestina, kwamba Wapalestina wanasimama kama Wapalestina.
Okay.
Wapalestina hawasimami kama Wapalestina, wanasimama kama Waislamu.
Okay, kama Waislamu sio kama Wapalestina.
Yaani hiyo Wapalestina ondoa, kikubwa pale wanasimama katika misingi mikuu zaidi ya dini.
Ya dini.
Kwa hiyo nilivyokuambia pale mwanzoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Operation Al-Aqsa Flood.
Safari.
Maana yake Al-Aqsa ni ule msikiti.
Pale mahali palipokuwa pamejengwa hekalu na mfalme Sulemani likabomolewa, na baadaye kuna Tito jemadari akalibomoa katika mwaka wa 70 baada ya maana lilirekebishwa lakini likabomolewa. Kwa pale mahali pamejengwa msikiti, nadhani ni katika mwaka 691 ulipokamilika. Sasa kuna Dome of Rock na kuna wakati tunaweza kusema lakini tuzungumzie tu msikiti wa Al-Aqsa. Pamejengwa nini? Msikiti pale mahali pale pale ni mahali ambapo sasa hawa Wayahudi wana mpango wa kujenga nini?
Msikiti pale.
Hekalu.
Hekalu.
Kiunabii tunasema hekalu la milenia. Kwa hiyo wale wana mpango wa kujenga hekalu.
Unaweza kujenga hekalu pana msikiti sasa hivi.
Sasa kuna kitu ambacho kipo, tutaendelea. Kuna kitu ambacho kipo sasa hivi, vita vinavyoendelea. Unajua kuna vita taifa la Israel ni kama taifa dogo ukitazama, lakini kuna kitu kinaitwa strategic plan katika kuweza kupiga. Leo hii ukiangalia katika ile vita majemedari waliopigwa ni kitu cha ajabu sana kwamba viongozi wale revolution, kunaitwa nani? Wanaitwa huyu mkuu wa Revolution Guard, General Fadame Farini, lakini kuna military nani kamanda.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba tayari kuna masuala ya msingi wanaokwenda kupiga. Sasa fikiria leo ule msikiti wa Al-Aqsa uko wapi? Uko Iran?
Hapana.
Uko wapi? Uko Israeli.
Huko Israeli pale Jerusalem.
Ambao sasa katika ile Israeli ambapo tunaita East, wanaita mashariki ni magharibi mwa mto Jordan, lakini nasema East Jerusalem. Pana ule msikiti ambapo mwaka 67 1967 ndio wakawa wameuchukua, japokuwa sasa uko chini ya uangalizi wa nani? Wa Jordan.
Wa Jordan.
Sasa kwa suala hili la vita, kwa sababu hawa watu Wayahudi wana mpango wa kuubomoa ule msikiti ili pajengwe nini? Hekalu.
Hekalu.
Nadhani wanasogelea sogelea sana wale wenye msimamo mkali, wanatuliza, lakini kama wakati tu unaenda ili baadaye wachukue. Leo ameingia nani? Ameingia madarakani mara ya pili Donald Trump.
Donald Trump.
Mara ya kwanza alihamisha ubalozi kutoka Tel Aviv kwenda Yerusalemu.
Nikaenda Jerusalem.
Walijaribu kugomba gomba, lakini watu wameshasahau.
Sasa
Ninachotaka kukisema sasa hivi kuna mtego katika hivi vita. Kama vitaendelea, maana yake ni kwamba kunaweza kutokea kitu. Haya makombora yanayotumwa kutoka wapi? Kutoka Iran kwenda Israel, mengine kwenda Yerusalemu.
kutoka Iran kwenda Israel.
Sasa kuna kipindi unaweza waka intercept au ikatokea wao wakatega bomu wenyewe Wayahudi ukiujanja tu, baadaye ikaonekana ule msikiti ukalipuka.
Umelipiwa na Iran.
Sasa ukilipuka ule msikiti, maana yake ni kwamba itabidi kwamba wao watakuwa wamejihami kwamba sio sisi, watashtaki wengine kwa sababu ni wa kimataifa.
Watashtaki wengine.
Itaonekana kwamba aliyesababisha ubomolewe ni nani? Ni Iran.
Ni Iran.
Na sasa ukishabomolewa pale, kwa sababu tayari kuna vita, hawatakubali ujengwe.
Sio
Kwa usipokubali ujengwe, maana yake watakuwa wametoa fursa ya baadaye sasa kujenga nini? Heka kwamba hapajengwi kwanza hapa mpaka mgogoro uishe. Kwa hiyo ina maana kwamba hivi vita unavyoviendelea kati ya Iran na nani na Israel, kwa hata hiyo sehemu strategic ambayo wanaizungumzia msikiti mtakatifu huo, maana yake ni kwamba tayari kuna uwezekano sasa wao sasa kama Israel walikuwa wanatafuta njia wataubomoeje, lakini kupitia hivi vita wanavyoendelea kubomoa majengo yale, kuna kitu watakielekeza watakifanya ili ionekane sio wao waliobomoa, ila ni vita vilivyosababisha ibomolewe, ili kwamba kuwe na maandalizi ya kujenga nani.
na Israel. Ni sawa kabisa.
Kwa vile vita kama tunavyozungumza ni kwamba ni vita vya kidini.
Vya kidini sawa kabisa.
Sisi tunaoitwa, na kuna kipindi mwambia mtu mmoja kwamba kuna watu wawili hapa, miungu miwili.
Wakristo.
Ndio maana kwamba wale wakipigwa nasema Allahu Akbar, Allah. Maana Muislamu akipigwa anasema Allahu Akbar. Akipiga anasema Allahu Akbar. Sasa wao Mungu si kama tu ni Kiarabu anaita Allah. Lakini wale Wayahudi Mungu wao anaitwa Yehova. Na kuna kipindi fulani huwa anaogopa kumuita Yehova, anamuita tu Bwana. Maana Biblia inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa hata kuhesabia kuwa ana hatia. Kwa sababu Yehova ni jina la ukali, jina kubwa la nani? Ni lile jina kuu zaidi la Mungu, zaidi la Mungu ambao wao wanamuita Yehova.
Yehova.
Waislamu Mungu huyo wamempa jina wanaita Allah. Japokuwa wanasema hawa huyo Allah ndio yule yule Yehova, lakini sifa zao ni tofauti.
Ni tofauti sawa kabisa.
Kwa sababu Yehova ukimtazama, kuna kipindi alisema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye ni Kristo Yesu. Lakini huyu Allah wanasema kwamba hana mwana, hakuzaa, kwa sababu hakuzaliwa sawa, lakini wanasema hakuzaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wanakuwa ni nini? Wawili tofauti. Na kama hawa watu wawili ni wanasema Mungu ni mmoja, huyu ni Yehova na huyu, lakini wanagombania eneo lile moja, na kila mmoja ana Mungu tofauti na kwake.
Eneo moja.
Na ndio maana kila wakati ukisema ni kwamba hao watu Wayahudi wale waliokuwepo nao walikuwa ni Waislamu.
Kama Waislamu wa sasa, kama unasema sio Adam alikuwa ni Muislamu, hapa kuna contradiction fulani. Ndio maana wakishaingia hapa inabidi uingize uongo kama hawa Wayahudi tunaoita Wayahudi akina Benjamin Netanyahu, kwao wanasema hawa ni wazungu, wanajaribu kuondoa kwenye reli ili onekane Waislamu ni wale wa zamani.
Wa zamani.
Kwa ninachotaka kukizungumza ni kwamba katika pale mahali pale Middle East, vile vita vinavyopiganwa ni vita vya nini? Vya kidini.
Vya kidini.
Na nipende tu kurudi ugumu wa vita vya kidini. Ndio maana kisiasa ukiweka baraza la usalama la Umoja wa Mataifa lile huwa hawafikii mwafaka.
Sawa kabisa.
Na ndio maana kipindi hiki kuonekana kwamba kulikuwa na deal kati ya nani? Kati ya Trump na nani? Na Iran. Lakini baadaye akapewa ultimatum ya kwamba siku 60. Baadaye yule nani akasemaje? Israel akasema huyu mnazungumza, halafu huyu anazidi kuimarisha vile vinu, wanakaribia kutengeneza bomu.
Okay.
Kwa hiyo maana yake baada ya kuonekana kwamba wale waangalizi wa AIEA kwenda kuangalia kwamba kidogo kuna vitu wamekiuka Iran, Myahudi akasema hapana, sasa kwa sasa hivi ndio nafasi ya kuweza kupiga, kwa sababu tayari maana yake ni kwamba katika haya masuala yote ni kwamba Iran ndio nchi pekee iliyopata kusema ya kwamba inatakiwa Israeli ifutwe katika uso wa dunia.
Kupiga. Nakubaliana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba nao wale wa Israeli wakasema hapana, ina maana kwamba sisi hatutaki kufutwa, kama ni kukufuta tukufute wewe.
Nakutewe sawa kabisa.
Ndio maana nikasemaje kwamba sasa hiyo amesema kwamba hawaelekezi mashambulizi zaidi Gaza kwa sababu wamechakaza kama walivyofanya. Kwa sasa hivi wanasema wanaelekeza mashambulizi nini? Front yao inakuwa ni wapi?
Iran.
Ni Iran. Na nilisema pale mwanzoni kwa nini wakati ule kulikuwa na hiyo Hamas, ukiitazama ina ufadhili kutoka Iran. Lakini kuna hawa wa Houthi wale wa Yemen huu kusini ambao hata juzi tena wanaendelea kurusha makombora.
Makombora.
Nao wana ufadhili kutoka wapi? Kutoka Iran.
Iran.
Lakini kwa upande wa kaskazini kuna nchi ya nani? Nchi ya Jordan. Ile Jordan kuna hawa Hizbullah ambao nao wana ufadhili wa Iran.
Iran.
Lakini unakwenda Syria katika milima ya Golan kule kunakuta kuna Islamic Jihadi. Kwa namna moja ama nyingine na wenyewe Iran inaitwa Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran.
Iran.
Kwa hiyo kinachoonekana kwamba tayari huyu baada ya kumalizana na hawa watu wengine hawa, sasa anaelekeza nguvu zake kule. Unajua nilisoma leo asubuhi Zekaria sura ya 12 mstari wa 6. Unazungumza ni kwamba mataifa yote, yani ile Israeli itakuwa kama kinga, kijinga cha moto, kwamba mtu yote aliyowazunguka atakayewasogelea kitamuunguza.
Itamuongoza.
Kwa wote iwe Umoja wa Mataifa watakachofanya zote ni ndoto tu. Lakini kinachokwenda sasa ni kwamba ni suala la kidini. Nimezungumza habari ya Mungu wa Kiyahudi wanamuita Yehova. Waislamu wanamuita nani?
Ala.
Wanamuita Allah. Sisi wa Kristo ni nani? Kwa katika sisi wa Kristo sasa tuangalie Mungu wetu ni upi? Sasa sisi tuko kama tuko katikati. Kwamba tunaamini katika maandiko kwamba yule Yehova yani Yehova wa nani huyu? Yehova anayeaminiwa na Wayahudi, au kwa namna fulani tuseme Yehova wa Agano la Kale ndio Yesu wa Agano Jipya. Kwa sasa sisi tumekuja ni kama katika upande wa mizeituni mwitu kupandikizwa katika mzeituni wa unono wa Kristo. Baada ya taifa kuachwa kwa kipindi, tumekuja sisi tunapitia njia ya Kristo Yesu. Yaani sisi tunapitia kwa Yehova, lakini Yehova ambaye ameuvaa mwili duniani. Na ukitazama ni kwamba Yehova katika wana wa Israeli hakupenda kujulikana sana kama Yehova. Hivyo kwa Misri sio kwamba Musa anamuuliza Mungu kama nikaseme nani ametuma? Akasema sema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kuuliza sana akasema mwambie mimi niko ambaye niko. Baadaye alivyokwenda kwa Farao, Farao alivyogoma kuwaruhusu, akarudi tena kwa Mungu. Mungu akamwambia kwamba mwambie Yehova amenituma. Kwa nini maana yake? Kwa anapotumia jina la Yehova, maana yake yani amechukua kile cheo cha juu cha ukali, pale hakuna rehema. Na ndio maana baada ya kuchukua lile yaliyomkuta Farao, unaielewa. Kwa hiyo ndio maana wao hawakuwa wanapenda sana kulitumia lile. Sasa Mungu katika Kristo Yesu anavyorudi anakuwa ni mnyenyekevu. Anapokuja Wakristo wanakuwa wanyenyekevu. Na Wakristo katika ujumla wake katika ile Efeso 6 wanasema vita vyetu sisi si juu ya nini? Ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho.
Ya damu na nyama. No. Okay.
Kwa hiyo tunakuwepo sisi katika ujumla. Ndio maana Petro alitaka nini? Alitaka mkate nani? Alimkata sikio yule mtumishi wa kuhani. Yesu akachukua ile sikio akarudisha, akasema kwamba Atakayeua kwa upanga ataua kwa upanga.
Rudisha. Nitakufa kwa
Lakini wakati ule Hamas wamekwenda pale operation ya Al-Aqsa Flood, Israeli wakasema Operation Iron Sword. Yani maanake Iron Sword maanake upanga wa chuma. Sasa kuna upanga wa chuma, sisi tuna upanga wa neno. Kwa tunachofanya hivi, kwa mfano leo wanasema watu, kwa nini inafikia hatua kwenye vile vita Israeli? Hata sasa wanasikiza wanalijua hilo kwamba bila yeye hata Irani wanazungumza, hata Waislamu wengi wanazungumza kwamba bila Marekani maanake Israeli isingeweza.
singekuwa.
Lakini hiyo Marekani inaingiaje pale? Ile Marekani inaingia kwenye Ufunuo sura ya 13, imehesabiwa kwamba kuna mnyama mmoja aliibuka katika nchi ambaye alikuwa kama mwanakondoo, japokuwa mbeleni akasema atanena kama joka. Maanake ile Marekani iko katika unabii.
Okay.
Ni Marekani mpaka sasa ni kwamba ni kama ni taifa ni taifa kubwa duniani, ni super power duniani.
Taifa kubwa.
Sasa ile super power duniani leo hii unapoitazama Marekani wakati wote haiwezi kamsaliti nani? Israeli.
Kiswahili.
Wakienda katika Security Council, baraza la usalama la Umoja wa Mataifa, hata kama watu wote wapige kura ya kuikataa Israeli, lazima Marekani itapiga kura ya veto ya kupingana nao kwamba tayari yale masu. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba kuna watu wanazungumza kwamba inawezekana kwamba Wayahudi wengi wako kule. Kule Marekani kuna vyama vikuu viwili, kuna chama cha Democrat na chama cha Republican.
Republican.
Japokuwa hata Joe Biden kidogo ameanzisha vile, lakini chama cha Republican ambacho kwa sasa hivi ni Donald Trump ni chama ambacho kiko jirani zaidi na nani? Na Israeli.
Naweza.
Inawezekana kama sisi kina Wayahudi wengi sijafanya hiyo research. Lakini kinachokwenda ni nini?
Unaweza ukajiuliza kwa nini labda wana benefit kitu gani wa Marekani kutoka kwa Israel ili msupport sana.
Hebu tuseme kwanza, tuzungumze habari ya huo unabii kwanza kwamba ni kwamba, lakini baadaye kuna katika maandiko yalikuwa anazungumza kwamba unapolibariki taifa la Israeli unabariki, ukililani unalaaniwa.
Sawa kabisa. Ubarikiwe.
Haya ni maandiko. Hata Balaam, mfalme Balaki alimtuma Balaam akalaani. Lakini sasa inaonekana kwamba inawezekana hizo baraka zinapatikana kwa mtindo huo, kwa sababu sasa nilisema sisi hivi kwamba Wayahudi wanakwenda kwa upanga halisi, yani kwa bunduki, kwa vita vya moja kwa moja. Waislamu nao wako pande hizo hizo. Waislamu kitazama ni kwamba japokuwa wanapeleka kitu wanakiita dawa, yani dawa maana yake ni kuhubiri dini ya Kiislamu kwa maneno mazuri, lakini sio hivyo tu, mpaka kwa vita, kwa sababu Muhammad amekuwa katika vitu vyote.
Ya Kiislamu.
Alipeleka dawa, lakini amepigana vita.
Sawa kabisa.
Vita sio vita vya Uhud, vita vya Kaibara, vita vya nani, walipigana vita vya moja kwa moja, ambapo unapomtazama Kristo Yesu hajawahi kupigana vita vya upanga.
Ya moja kwa moja upanga.
Ndio maana akasema hata sikio alimwekea. Sasa kuna mtu akasema mbona Wakristo walipigana labda Wakatoliki, labda Lutherani katika nchi za wale ni taasisi za dini.
Okay.
Lakini kanisa kama kanisa, ukianza Yesu, ukaja Petro, ukaja Paulo, ukaja wote, hawajawahi kupigana vita vya moja kwa moja.
Hajawahi.
Lakini Mungu ni wa ajabu kwamba analiinua taifa sasa ambalo kwa namna fulani ukitazama ni kwamba ni secular na ni kiliboksia Marekani. Lakini Marekani ukitazama ni kwamba ninyi mnaoitwa Wakristo duniani, kwa namna moja ama nyingine msiotaka kupigana wale Wakristo, ile kundi dogo lile, basi maana yake ni kanisa.
Kanisa.
Basi hizi nchi ambazo kama Marekani inakuwa yani kuna ile kasumba au tuseme tradition au tamaduni wa Kikristo. Ndio maana tunasema kuna nchi za Kikristo, lakini Marekani wanachukua jukumu sasa la kufanya nini? La kuwalinda wale wa Kristo duniani, wale ambao kwa namna fulani hawapigani moja kwa moja, kupigani moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Na hii ipo kama unavyosema kwamba ukiangalia katika hii dunia, dini ya Kiislamu, nazungumza ukweli, siongee kitu cha pembeni, japokuwa ni kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na amri 10 kule Uganda, lakini walijibukabuka wachache.
Sawa kabisa.
Lakini katika mifumo ya dini, dini ambayo inajaribu kutaka kutengeneza dunia kwa mfumo wa dini, itawaliwa kidini, ukiacha Roman Catholic ambayo iko kisiasa zaidi, lakini hii nyingine kwa nguvu za dini na wanaharakati ni dini ya Kiislamu. Kwa sababu dini ya Kiislamu mpaka leo kuna vile vikundi. Kwa mfano ukiangalia kikundi cha Al-Qaeda, kile kikundi cha Al-Qaeda unakuta kwa mfano unakuta Boko Haram kule Nigeria, unakuja kipindi fulani kule nani kule ni Syria, itakeje ile Islamic State, ukija huku kuna Houthi, ukija kwa kwamba hiyo kuna Hamas.
Boko Haram Nigeria.
Kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna vikundi ambavyo vinajaribu kutengeneza mifumo ya dini kwa ajili ya kuitawala nini? Kuitawala nini? Kuitawala dunia. Labda watu tumejaribu kutalii duniani, kataja labda Wayahudi. Wayahudi Dini ya Kiyahudi inajitegemea, yani ile sio evangelical, ni kwa ajili ya taifa tu moja. Lakini unapokuja sasa dini katika nchi zetu, kwa sababu dini zimeingia, kwa sababu ile dini ya Kiyahudi haisambazwi, ile ni dini ya taifa, sawa sawa na dini ya Kihindu.
Ni taifa.
Ukisema Hinduism ni kwa ajili ya Wahindi, lakini Ukristo unapotazama ni kwamba ni dini international, mataifa.
Mataifa.
Na Waislamu hivyo ibuka sema ana yako ni ya mataifa.
Ni ya mataifa.
Sasa hizi za mataifa zimesambaa. Tanzania ukiangalia kidogo kuna uwiano sawa katika hawa watu ambao sasa ni watu kama wa imani, ukiacha wapagani, yani, lakini katika Waislamu na Wakristo wanakaribia kufanana na ile idadi ya watu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Mwalimu Nyerere alikifanya vizuri, kwamba Tanzania kila mtu awe na nini, kila mmoja anaruhusiwa kuabudu, kuchagua dini au kutokuwa na dini, lakini serikali haina dini.
Naruhusiwa kuchagua. Haina dini.
Ikaamua kwamba taifa liwe secular government, kwamba serikali haina dini, serikali inaongozwa misingi ya kidunia, yani utaratibu wa ubunifu wa kidunia kwa ajili ya akili ya mwanadamu kuiongoza.
Ya kidunia.
Kama wewe una dini yako, kuwa na dini yako, lakini nchi haina dini.
Haina dini.
Kwa hiyo Nyerere kwenye hili akafaulu sana. Ndio maana ikaonekana kwamba suala la udini, lakini wakati anang'atuka mwaka 95 akasema ni kama kuna viashiria ashiria, kuna viashiria ashiria vya udini.
Vya udini.
Kwa dini kwa mfano, hata kama unavyosema ni ukweli, hata kama hao Waislamu wangetamani sana, hata Tanzania ndio mpango wangetamani kwamba isilimishwe, ila kwa sababu misingi ya nchi Tanzania, bahati nzuri misingi ya nchi ni mizuri, isipokuwa ni kwamba wakiingiza hizi chokochoko za kidini, chokochoko za kidini si kitu kizuri.
Ni mizuri. Okay.
Ndio maana Nyerere akasema kwamba unamchagua mtu kwa misingi ya dini, kwa sababu hatumchagui kwa ajili ya kujenga misikiti au kwamba kusema kwamba dini, unamuuliza mtu kwamba dini yako ni nani kwenye ile sensa, unamuuliza dini yako inakusaidia nini dini ya mwenzako. Kama ni Muislamu, Waislamu ndio wataanza kuchunguza kwamba wako Waislamu wangapi, na kama ni Wakatoliki watajua Wakatoliki wangapi.
Wangapi?
Lakini Tanzania ikijengea hiyo misingi ya kwamba nchi yetu haifungamani na nini, na dini.
Na dini yote.
Nyerere katika hili kajitahidi sana.
Nipatie.
Inawezekana kwamba naweza nikamzungumza Nyerere kwamba tulishindwa kuendelea kiuchumi Tanzania, tukashindwa na nchi kama Kenya kwa sababu moja tu, kwa sababu Nyerere alikuwa ni mzalendo wa Afrika. Ina maana kwamba alijaribu kuzitumia rasilimali za Tanzania si kwa ajili ya manufaa ya Tanzania, lakini ilikuwa ni kwa ukombozi, ikiwepo labda Zimbabwe, ikiwepo Afrika Kusini, ikiwepo Angola, kwamba alikuwa katika dunia rasilimali za Tanzania, jasho la Tanzania, damu ya Tanzania akaitumia sana kukomboa nchi nyingine. Ndio maana kuna kipindi fulani ukimtazama Nyerere, japokuwa amesema tusijenge katika misingi ya dini, ni Mkatoliki, lakini ndani ya nafsi yake ukimtazama huyu jamaa, mbona kama nabii tena? Kwa sababu kule mwishoni mpaka hata Wakatoliki wataka kumfanya mtakatifu. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba misingi ile ya Nyerere, kama ni mwanasiasa unasema amefaulu, lakini kama siasa ni uchumi, unakuta ni kama hajafaulu tena, kwa sababu aliwaacha Watanzania wakiwa ni nini? Wakiwa maskini. Kwa hiyo ni kama bado alikuwa na ile habari ya nini? Ile roho si ya Ukatoliki alikuwa nayo. Na ndio maana kama unakumbuka ni kwamba tumesaidia hizo nchi Afrika Kusini, na kuna kipindi fulani wakati tunapigana vita vya Kagera, mpaka kuna majeshi kutoka Libya yalikuja, yalipitia uwanja wa Kia kule, na ilikuwa ni Kenya, yakapoteza wakaingia huku.
Okay.
Baadaye ikaonekana kwamba aliwarudisha bila shilingi, kwa sababu kile kipindi ikaonekana kwamba katika nchi ya Libya ina mafuta na wamepigana na sisi, lakini alisema waondoke. Kwa hiyo alikuwa kama vile ni Mkristo, alikuwa kama Yesu. Kwa hiyo inaonekana kwamba sasa ndio maana ikafikia hatua kama ni nchi ambazo zinajitambua, maanake sisi itakiwa Uganda ilipe gharama au wale walipe nini, walipe gharama.
Gharama.
Kwa tumeongelea sana masomo kuhusu habari ya dini na siasa.
Asia.
Na maana karudi Tanzania kwamba baadaye akasema kuna hali ya udini. Ndio maana wanaangalia sana leo kuna makanisa kwa mfano, watu wanajaribu kuibuka kwamba mbona inaonekana kwamba hivi Magufuli angekuwepo makanisa yale kweli kama kina Gwajima wangeweza kulifunga, kwa sababu Nyerere huyu Magufuli kuna kipindi pamoja na masuala yake ya uzalendo, lakini kuna kipindi fulani alikuwa anapenda sana kusema niombeeni, niombeeni.
Sawa.
Alikuwa ni mtu kwenda kishaenda katika watu wa dini, japokuwa kuna kipindi fulani alijaribu kuongea point moja kwamba inaonekana mbona makanisa yana hela nyingi, kwa kuwa ana hela nyingi tufanyeje basi angalau na sisi yalipe kodi. Walivyoamka ikaonekana kaacha, lakini alikuwa anapenda sana kusema niombeeni kwa wote.
Niombee.
Sasa watu sasa mama anavyoingia kwa mfano, kuna maneno wanasema kwamba mama hakuwa amegombea, Kama mgombea wa urais, alikuwa yeye ni makamu wa rais.
Rais.
Maanake aliyekuwa rais ni nani? Ni Magufuli.
Magufuli.
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwepo toka zamani, kama mbadilisha sijui, kwamba kama rais anatoka bara, makamu wa rais atoke Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa sasa hivyo toka Magufuli huku ikabidi makamu wa rais atoke kule, na kwa asilimia kubwa ni kwamba zaidi ya asilimia 90 na kitu wa Zanzibari ni Waislamu.
Waislamu. Okay.
Watu wa bara wengi, kuna mchanganyiko, lakini Wakristo ni wengi.
Kristo sana.
Kwa hiyo kuna ujanja ujanja wanaotumia kwamba hata kama ikionekana ni akitokea Muislamu Mkristo huku kule angalau awe Muislamu, wakana balance vitu kama hivyo.
Muislamu na balance balance.
Sasa baada ya kuonekana Magufuli ameondoka, makamu wa rais ambaye ni Muislamu akawa rais. Lakini baadaye waziri mkuu leo ni nani?
Muislamu.
Ni Muislamu. Rais wa Zanzibar ni Muislamu. Kwa kuna kipindi fulani inafikia hatua tunaona mbona kama kuna kitu kama kinakwenda. Sasa leo ikifikia hatua wanapofunga makanisa watu wanapata hoja kwamba mbona huyu sasa.
Labda.
Kuna wengine wanasema kama ingekuwa ni misikiti wangefunga.
Wangefunga.
Japokuwa wakati wa mwaka 90 na kitu, wakati wa kama sio 90 na kitu, 2000 96, wakati wa Benjamin Mkapa kule Mwembe Chai, nao kuna kipindi fulani watu misikiti ambayo nao iliingiwa.
Ilifunga.
Na hata sio hata wakati wa Kikwete kulikuwa na swala litakalo kule Mtwara. Kuna watu waliibuka na mapanga kama wataka waanzishe mfumo fulani wa kikundi chenye msimamo mkali wa kidini, bado walifanya nini? Yalizuiliwa.
Wadhibiti.
Kwa ni suala la kuwa makini sana. Kwa mfano katika haya yanayozungumzwa hasa katika Tanzania, haya masuala ya kidini unapoyachanganya na siasa, takiwa kuwa makini makini sana, kwamba kama nchi ni secular government, ni nchi ambayo haifuati dini kama Tanzania, maana ni kwamba ni rahisi sana, ni vizuri yule kiongozi, kwa mfano akitokea kiongozi ni Mkristo, lazima achukue tahadhari sana kwamba afadhali awakorofishe ndugu zake wa Kristo kuliko awakorofishe Waislamu, watapata sababu.
Wataanza kupata sababu.
Kwa hiyo hata mama ambaye kwa sasa hivi wanamuita mama, mimi ni mama, si mimi ni dada, mbona hajanipita sana hizo katada.
Sawa.
Kwa hiyo maana ni kwamba sasa unamuita hivi, lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anachofanya hayo Gwajima na kufunga na kufunga, anajaribu kutengeneza mazingira kwamba inaonekana kwamba hapa sasa kuna mpasuko wa udini. Kwa hiyo yeye kwa namna fulani bora wachokoze Waislamu akiwa Muislamu, maana yake itaonekana kwamba pale hakuna hoja. Lakini sasa ikifikia hatua akiyafungia makanisa akayafungia vile kama anavyofanya, basi matokeo yake ni kwamba tayari zile hisia ambazo zipo zinaanza kuonekana, na baadaye ikifikia hatua nchi ikianza kuinuka katika misingi ya kidini bila kuwa na hekima nzuri za utawala kama alizokuwa nazo Mwalimu Nyerere.
Ya kidini kwa
Yaani wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa tunakwenda shule za sekondari, haujui nani ni nani ni nani. Sio, unanielewa? Na kuna kipindi mpaka fulani kaonekana hata mavazi yakafanana, kwamba ukienda shuleni kule mtoto akiwa mdogo, akiwa kijana, sio huyu avae hijabu, huyu hajavaa, una utambulisho wa nini? Akasema kama ni mavazi ya heshima, wavae yote ya heshima.
wote sawa. Wote wavae heshima.
Sasa ukianza nao ni tatizo, unapota kuna wenzako unakuta Waislamu wamevaa hijabu, wale hawajavaa. Sasa kama ni kule Nigeria, sasa wakienda kule watakuwa wamerahisishiwa. Ukitaka kuangalia makafiri wataangalia tu ambao hawajavaa, waliovaa inaonekana ni Waislamu. Mwisho wa siku wanateka wale wale wanawaacha. Kwa hiyo kwa namna kama tunavyosema ni kwamba vita vya Mashariki ya Kati ni vya dini, lakini bado masuala ya kidini, kuingiza vita vya dini ni vibaya zaidi, kwa sababu dini inajaribu kumfanya mtu afie dini, amejazwa imani.
Okay.
Akijazwa imani, kile utakachomfanya, utakachotaka kumfanya, anakufa nawe, anakufa nawe, kwa sababu anajua ni kama hapotezi, amejengwa imani kwamba yeye ameandaliwa makao kule mbinguni au peponi.
Ndio hicho. Na wewe
Kwa hiyo atapigana, tunaita brainwash. Lakini huyu mtu ambaye ni secular anatamani kuwa na maisha bora akiwa duniani, anajua kwamba akifa amepoteza kila kitu.
kila kitu.
Kwa hiyo ni kwamba anavyosema, hapana, hii dunia masuala ya dini yawe tu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, yawe kwa ajili ya peponi.
Okay.
Lakini watu ambao ni wengine walioko duniani kisiasa, wawe na dini au hawana dini, basi maana yake ni kwamba waachwe wapate ufanisi wa maisha wakiwepo duniani. Ndio maana nikwambiaje kwamba nchi kama China, ile China hauioni kama ina dini, ni kama ina ustaarabu na kanuni za maisha. Lakini baada ya kukaa katika kanuni ili kuenjoy maisha duniani, maana yake ni kwamba China inakwenda mbele, imekuwa ni second economy, inakwenda vizuri kabisa na mpaka sisi ambao tuna dini. Sasa hizi nchi ambazo zinaonekana zina dini sana, Uislamu uko mwingi, Middle East, Mashariki ya Kati, Kuna sehemu nyingine zinapigwa na vita kichache, kuna Ukraine na nani kidogo ni kwa ajili ya mipaka, lakini suala la vita vile vya Gaza ambavyo sasa vinaigusa dunia.
Dunia.
Na hivi maana yake nataka nizungumze ni kwamba ni vya kidini, lakini alipozungumza ile eneo sasa nataka kurudi ile eneo inaitwa Palestina.
Sawa.
Palestina ile nchi ilikuwa ni nchi ya Kanaani. Na Kanaani ni nani? Ni miongoni mwa wale watoto wanne wa nani? Watoto wanne wa Hamu.
Wahamu.
Kwa sababu ni watoto wanne wa Hamu ndio. Kwa sababu Hamu alimzaa Kushi, akamzaa Misri, akamzaa Putu na Kanaani. Kwa hiyo ina maana kwamba Kanaani ni wana wa Hamu, wa Hamitiki. Lakini ina maana kwamba hawa Waarabu unaoona pale maana yake ni kwamba ni walioingia pale na Uislamu ni wanaita ni Wasemitiki.
Wasemitiki.
Lakini Wasemitiki ni kwamba Waarabu pamoja na nani? Na Wayahudi. Wana wa Yafeti, Yafeti ni wazungu. Pamoja na labda na Wahindi na watu wanaofanana fanana hao. Kwa hiyo ile nchi unaposema ni nchi ya Kiislamu, basi kwanza turudi kwamba labda useme ni nchi ya Wapalestina.
Okay, sawa.
Sasa kama Wapalestina ni Wafilisti, hao Wafilisti ndio baadaye wamekuwa Wapalestina, lakini na walikuwa wanagombana sana akina hata yule nani huyu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni Mfilisti ambaye akapigana na Daudi ambaye ni Myahudi. Kwa hiyo japokuwa Mfilisti alikuwa mkubwa, lakini alipigwa kombeo moja na mbinu zile mwana wa Daudi, wale ile taifa linaitwa wana wa Daudi. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba ile nchi ilikuwa ni nchi ya Kanaani kwa asili yake. Hata huyo Ibrahimu wakati anakwenda katika ile nchi, alipotoka Uru wa Ukaldayo, alitokea Babeli, akakaa Harani, lakini akavuka mto Frati, akaingia kwenye ile nchi ya Kanaani. Sio nchi ya Waarabu, sio nchi ya Wapalestina, lakini ni nchi ya Kanaani.
Kana.
Wakakaa pale Ibrahimu, baadaye akaja Isaka, akaja Yakobo. Yakobo ambaye ni Israeli, baadaye akaenda wapi? Akaenda Misri. Lakini Mungu anasema kwamba uzao wako utakuwa watumwa katika nchi ya Misri. Kwa akakaa Misri na baadaye wakawa sasa wanarudi. Waliporudi ndio wakaichukua nani? Ile nchi ya Kanaani.
Kana.
Waliporudi kwenye ile nchi, nadhani waliingia katika mwaka wa 1456 kabla ya Kristo, wakiongozwa na Yoshua, ndio wakaichukua. Kwa wamekaa kwa miaka mingi pale mpaka kipindi fulani sasa wakachukuliwa uhamisho wa Babeli katika mwaka wa 599. Lakini kabla ya uhamisho wa Babeli kulikuwa na uhamisho wa Ashuru uliofanyika mwaka 721, ni kama miaka 114 kabla ya uhamisho wa Babeli.
Babeli.
Sasa Ashuru ni wapi? Ni ile Syria. Kwa unaona kijinsi inavyokwenda karibuni mataifa yote ambayo yamechukua utumwa wa Wayahudi baadaye wamekuwa ni maadui. Kwa mfano hiyo hiyo Misri ambayo iliwachukua utumwani katika vita vya mwaka kama 1950 na ni 56 kulikuwa na vita vya mfereji ule wa Suez. Vilitokea vile vita ikaonekana kwamba Wayahudi wakauchukua. Lakini kuna vita vya mwaka 1967 lile eneo la Sinai Peninsula walichukua wale. Kwa hiyo ikaonekana kwamba katika zile ngumi bado waliwapiga wale watu ambao walimchukua utumwani.
Mtumwani.
Syria yenyewe wakati ameondoka Asadi bado walishuka ili kuivunja nguvu. Lakini vile vile Iraki hawakwenda moja kwa moja Iraki, alikwenda nani? Alikwenda kwa niaba yake, maana yake ilikuwa ni Uingereza pamoja na Marekani.
Na Marekani.
Lakini leo hii ni kwamba anakwenda nani huko nani ampiga alikochukuliwa utumwani tena wapi?
Ila Dan.
Nani Iran. Ndio vita vinaendelea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kama nilikuwa nimesoma lile andiko, ni kwamba hivi ile sehemu unapoienda sasa, kwa asili yake ni kwamba ukisema ni Wapalestina, kwa asili yake alikabidhiwa Kanaani, wana wa Kanaani wale walivyoondoka sasa akapewa nini Ibrahimu na uzao wake.
Na uzao wake.
Lakini kutoka ule mwaka 70 sasa ndipo wakaenda nini? Utawanyiko. Mwaka wa 70 wakaenda utawanyiko kwa maneno ya Yesu.
Sa okay.
Walipoenda utawanyiko, lile likabaki lile eneo likabaki vile vile.
Ikabaki.
Lakini baadaye Uislamu ulipoibuka baada ya mwaka 910 wakati wa Muhammad, baada ya kutoka Muhammad akaja Sayyidina Abubakari, akaja Sayyidina Omari, akaja Sayyidina Uthman, akaja Sayyidina Ali. Kwa wakawa sasa Uislamu unaenea pamoja na ustaarabu wa Kiarabu, na ndio mpaka umeenda mpaka Afrika ya Kaskazini.
Ya Kiarabu.
Ndio maana mtu akisema Afrika Kaskazini ni Waafrika, wale ni Waarabu walioingia katika karne ya 6 au ya 7 wakachukua yale maeneo. Lakini sio wale mafarao. Wale mafarao, ndio maana Afrika ukitazama kwa asili yake, Afrika ile ya mtu mweusi ilikuwa ina uwezo wa kukaribisha sana watu, kwa sababu hata Ibrahimu kuna kipindi kulikuwa na njaa alikimbilia Afrika.
Okay.
Ni Afrika wakati ule ya mtu mweusi.
Na maana okay, na maana kipindi kile walikuwa weusi wale.
Walikuwa ni weusi. Lakini baada ya hapo alikimbilia nani? Hata Yesu alikimbilia wapi? Misri.
Afrika.
Sio Afrika, ni Misri hiyo ya watu weusi.
Okay.
Lakini baadaye ikaonekana kwamba baada ya kipindi hicho ikaonekana kwamba sasa Waarabu Uislamu hivyo kwenda wakachukua yale maeneo yote ya nini ya Afrika Kaskazini, kwa sababu maeneo ya Afrika Kaskazini hata kipindi cha utawala wa Rumi walitawala sana ile Afrika Kaskazini, kwa sababu katika ili wapate udhibiti wa bahari ya Mediterranean, kwa sababu ina maana kwamba tayari unapokuwa maeneo yale, maana yake ni kwamba umekuwa maeneo muhimu zaidi.
Okay.
Sasa Waafrika wale weusi ndio wakawa wamechukua maeneo ya kusini mwa jangwa la nani, jangwa la Sahara.
Sasa
Ndio maana kuna kipindi fulani kuna nchi Morocco iliposhinda, Waafrika wataka kushangilia ule mpira ushinde, wasema amna shangilia nini? Watakiwa washangilie Waarabu. Kwa hiyo hata mtu mwingine akisema kwamba sisi bwana ni wale wale kwa sababu Saddam sio Saddam Hussein, huyu Muammar Gaddafi sio amemuua nani ndugu yetu mweusi.
sawa.
Yule labda tu kwa sababu ya mfumo wake kuinganisha Afrika, lakini ni mkoloni tu, ni Mwarabu. Sio, yani yule ni mtu ni Msemitiki. Ambapo kwa namna moja ninacho kusema mimi kwa asili yangu kama unavyosema Waislamu, mimi na ndugu zangu wengi sana.
Kwa hiyo kwenye point hapo ina maana wale wajikutaje wa Palestina pale Israel, Palestina.
Wengi wa Palestina.
Wajikutaje? Nimesema baada ya mwaka 70 wakaenda wamisho Wayahudi.
Okay.
Na maana wale waliingiaje pale Israel wa Palestina pale?
Okay. Hakuna eneo linalobaki, hakuna eneo ambalo linabaki nini? Vacuum, watu wakiondoka. Lakini kikubwa pale kilichotokea zaidi ni nini? Ni ule msikiti ule.
Okay.
Nadhani ukiangalia wale Wayahudi sio ni mwaka 70 ule msikiti ulivyobomolewa.
Hivyo mmoja pale.
Baada ya kubomolewa ule msikiti, ina maana kwamba walienda, yani kama vile kondoo waliotawanywa.
Okay, waliopotea.
Walivyotawanywa ni kwamba walienda maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Ni kama ule mfumo wao wa kidini kama ulivurugwa.
Wakawa wamepotea
Lakini kama ulivurugwa bado kuonekana kwamba kuna makabila ya pembeni pembeni yaliendelea kuingia pale. Lakini nikiacha hayo zaidi, ndio maana huyu alivyozungumza akasema hivi, ni nchi ya Kiislamu.
ya Kiislamu.
Anaposema ni nchi ya Kiislamu, hata sasa ukiangalia umeitwa Palestina ambao ni asili yake ni Wafilisti.
Okay.
Okay, kuna sehemu ilitokea wakati anaambiwa ingie kwenye ile nchi, nani huyu Yoshua aliambiwa kwamba awaangamize wote atakao wakuta.
What?
Kwa sababu kama tunavyosema kwamba kuna baadhi ya watu waliachwa. Maana hawa wa Palestina ndio Palestina baadaye, lakini kwa asili ile jina ni kama ni Wafilisti. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu waliokuwa wameachwa.
Wameacha, okay.
Sasa baada ya kuachwa ni kama katika ule mpango wa Mungu, baada ya kwamba wametawanywa ule wakae mle mle, wengi walienda katika mataifa mengi ya ulimwengu na hawakuwa na mfumo sasa ulio sawa.
Ya ulimwengu.
Kwa ile nchi maana yake ni kwamba tayari yale masalia ya mataifa waliokuwa wamewaacha maana yake ndio wakaongezeka zaidi.
Okay. Oh, sawa sawa. Okay.
Sasa walivyoongezeka zaidi, baada sasa ya ulimwengu wa Kiislamu, ile wimbi la Uislamu kuingia, ikaonekana sasa wakawa ni mchanganyiko wale wenyewe pamoja na Waarabu, na kwa ikaonekana kwamba wakawa katika mchanganyiko.
Okay. Kwa Palestina.
Sasa badala sasa kujivunia zaidi Upalestina, wakawa wamejivunia zaidi Uislamu.
Ni kama alivyozungumza.
Kwa sababu katika ile nchi, kwa sababu moja ni chimbuko la vita na machafuko, kwa sababu kwanza pale mahali ndio pana msikiti ule wa nani? Msikiti wa Al-Aqsa.
Okay.
Msikiti wa Al-Aqsa kwa Waislamu ni msikiti kama ni wa pili, ni kitu kama hicho, kama alivyozungumza.
Wa pili. Wa pili.
Ukiondoa msikiti wa Maka unakuja kwao kuna Madina, lakini kuna huo Beit el Muqaddas ambapo tunasema kwa kuna kipindi wanaita safari ya Muhammad yanaitwa ya Isra na Miraji.
Wa mwaka wa kwanza. Okay.
Ni katika mwaka wa ni mwaka wa kwanza kabla ya mwaka wa Hija, ilikuwa siku ya tarehe 27 mwezi wa Rajabu. 27 mwezi wa Rajabu, mwaka mmoja kabla ya mwaka wa Hija. Ilikuwa ni mwaka 621 ambapo inaonekana kwamba Muhammad alichukuliwa kutoka Maka akaenda msikiti wa mbali.
Okay.
Sasa msikiti wa mbali ni huo, maana yake ni huo msikiti wa Beit el Muqaddas.
Mukaddas.
Wakati huo ukiutazama ulikuwa haujajengwa, ila eneo lake si inaeleweka, hata kama umebomolewa kile eneo lipo. Wakasema akachukuliwa pale mpaka mbingu ya ngapi? Mbingu ya saba.
Mbingu ya saa.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho ndio maana pale kwenye soma kile kitabu Sheikh mmoja wa Zanzibar akasema wakati kwenye mbingu ya kwanza Muhammad alimkuta Adam. Halafu kwenye mbingu ya pili akamkuta nani? Yesu.
Yes.
Mbingu ya tatu akamkuta Yusufu. Mbingu ya nne akamkuta Idrisi. Mbingu ya tano akamkuta nani? Mbingu ya tano akamkuta kama Haruna. Mbingu ya sita akamkuta nani? Musa. Mbingu ya saba akamkuta Ibrahimu. Sasa ukisoma Efeso 4 inasema Yesu alipanda kutoka juu ya mbingu za mbingu. Kwa hiyo Waislamu wanaweza kusema wanataka kumtukuza Yesu, hawajamtukuza chochote. Maana ni kwamba wao wamemweka mbingu ya pili, yani mbingu ya pili.
Yaani maana yake ni kwamba inaonekana kwamba kina Ibrahimu, akina Musa, akina Haruni wanakuwa wamemdharau.
Mtu wako juu.
Kwa hiyo ni dharau kubwa sana. Kwa namna fulani unaweza kusema sisi tunamtukuza Yesu, hawamtukuzi Yesu, hawampi viwango vyake. Kwa hizi dini kama ninachosema ndio kama ile eneo ni kwamba kwa hakika ni kwamba lile eneo lile ni la Wayahudi, sio la mtu mwingine.
Wayahudi. Sawa kabisa.
Kwa hivyo ndio utawanyikoni tu watu wakavamia vamia, lakini sasa tunaanza kuangalia katika vita vya mwaka 1900 na ngapi na 40 ile 48 walivyorudi. Sasa baada ya kurudi basi nadhani kama ukisema ni Wayahudi wapingane na nani, na Umoja wa Mataifa na ile Balfour Declaration, kwa sababu baada ya kile kitendo basi tuiache huko nyuma kote, tuchukulie hapo kwamba haya Umoja wa Mataifa umekubali kuwa two state solution, kwamba nyewe Wayahudi muwe na eneo lenu na wa Palestina wawe na eneo. Sasa ninyi mwaka 40 na ngapi na saba wale huenda wa Palestina wangechukua eneo lao, lakini Waarabu, nchi zote za Kiarabu zikakataa kwamba haiwezekani tugawane hili eneo letu.
Zikago.
Sasa kama tayari wale wamechukua ishakuwa sovereign state, vita vinaanza. Mkishaanza vita mtaanza kuangalia mwenye nguvu ni nani.
Ni nani?
Vikapigwana mwaka 48 hadi 49 Wayahudi wakaongeza eneo. Vikapigana mwaka 67 wakaongeza eneo.
Kazidi kuongeza maneno.
Ikapigana mwaka 1973 wakaongeza eneo. Leo hii imefikia hatua Hamas wamechokeza, Gaza inachukuliwa.
Gaza imechukuliwa.
Unaona Syria inachukuliwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukitazama ni kwamba hawa Waislamu wengine ni kama wanaotoa mhanga wale, hii dini inasababisha watoe mhanga nani? Wale wa nani? Wa Palestina. Na akawasifu humu akasema sisi wote tukiwa tuwe kama Hamas, kwa sababu bado inaona wanapigwa bado wamekoma. Sasa huko si ni kujitoa mhanga.
Kwa sawa kabisa.
Kwa hiyo kama kama ninavyotaka kuzungumza ni kwamba hivi vita ni vita vya kidini, lakini ni dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu.
Okay, sawa.
Sisi Tanzania hatuna habari hiyo, hatuna masuala ya dini. Nchi yetu ni secular government, na tuko vizuri kwamba nchi ikiongozwa kwa misingi ya dini utakuwa unazuia watu wengine uwezo wa kufikiri na kutafakari, utakuwa unawaburuza. Unaposema Islamic State is of Iran, hautoi nafasi ya fursa na mawazo ya kwamba mtu aweze kuishi. Ndio maana ukiangalia mpaka leo Waislamu wengi wanatoka sehemu za Kiislamu kama hiyo Saudi Arabia, watoke Iran, watoke Afghanistan, wakienda Uingereza, wakaenda Marekani, wanajifanya wana demokrasia, mpaka hata bendera zile wanazinyanyua katika nchi za kigeni, kwa sababu zile nchi ni za kidemokrasia. Mpaka nafikia hatua nadhani kwamba mpaka leo Donald Trump aishawashtukia kwamba kwa sasa hivi ipepee bendera nani, kwa sababu ile demokrasia imezidi kiwango kwao. Huwezi ukafanya demokrasia, huwezi ukaenda kunyanyua bendera hiyo.
Na sawa.
Kwa namna fulani katika dini ambayo tuseme kama wana extremism, msimamo mkali, hawaruhusiwi kabisa, ni wale Waislamu wenye msimamo mkali. Ndio maana mpaka sasa dunia ikisikia kwamba kuna ugaidi inajaribu kunasibisha na Uislamu, kwamba unataka umlazimishe mtu kuingia dini yako kwa lazima. Na hata leo ndio maana kwamba mpaka hata Nigeria kuna watu wanachinjwa kikundi cha Boko Haram.
Wanashinda.
Lakini kwa Wakristo walio safi katika karne na dunia iliyostaarabika hawana suala hilo la kwamba kumlazimisha mtu dini.
Dini.
Kwa machafuko yanatokea zaidi Mashariki ya Kati kwa sababu ya ugomvi wa Uislamu na Uyahudi.
Na Wayahudi.
Na kwa namna fulani kama Biblia ni kweli inasema kweli, hapana, ninachosema mimi kama hii Biblia inasema kweli na ni kweli, hiyo Irani yenyewe inayozungumza kweli, kuna uharibifu utatokea, lakini ushindi huu hautakuwa kwa Irani. Ushindi huu utakuwa kwa Israeli. Nimekuambia kama ni ushindi basi wasubiri miaka 30 inayokuja. Kwa sababu kuna kipindi hicho mataifa yote yataizingiza Yerusalemu. Lakini kwanza kabla haijaingia, kwanza kuna kitu kifanyike. Unabii unaonyesha kwamba ni zaidi ya miaka 30. Ila kwa hapa katikati bado ushindi utaendelea kupatikana. Muda bado wa kusema kwamba nchi za dunia zikiongozwa na Uislamu zishinde Israeli zizunguke, au ili kwamba Kristo aje bado.
Yes, ushindi. So,
Kwa namna fulani hebu tuyazungumze hayo katika uwazi, maana wameyazungumza. Hizi dini zetu zichambue, ila kwa Tanzania tuache udini, kwa sababu tufuate ile misingi ya Mwalimu Nyerere, tuwe na upendo kwa ajili ya kuijenga nchi, tusibaguane kwa misingi ya nini? Misingi ya kidini.
ya kidini.
Ikiwepo Chadema unakuta kuna CCM, Chadema kuna Waislamu na Wakristo, CCM kuna Waislamu na Wakristo. Sasa ukisema utatenganishaje sasa? Kwa hiyo tukapozungumza masuala ya dini, yawe misikitini, yawe huku, lakini tuwe kama vile utani wa Simba na Yanga. Tuingie hata kama ni midahalo, mtu ajenge hoja, lakini siasa isitumike kwa ajili ya kuonyesha kwamba mtu anachaguliwa kwa misingi ya kisiasa na dini.
Najenge hoja.
Kwa hiyo nimejibu kwa upande wa kule, lakini nitakuwa sina fadhila kama sitazungumzia masuala ya nchi yangu, nitaongea masuala mengine. Mimi nadhani tuishie hapo kwa leo, na jina la Bwana libarikiwe sana.
Asante sana.